Kanisa la FPCT Mlumbaji A. Niko na Pastor Rostic Enoki Ngunu ambaye ni mlezi wa kwaya hii ambayo leo inaenda kufanya uzinduzi wa video yao ambayo inaenda kwa jina la ZAKAYO. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, mbarikiwe sana.
Amina, amina. Hongereni na huduma ya hapa kanisani.
Kwa kweli namshukuru Mungu mpaka sasa na kufikia tarehe ya leo tumemuona Mungu kwa viwango vikubwa sana na tunaendelea kumtukuza.
Yes. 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 Amina. Labda kama ukiwa mchungaji sasa unayeelea hii kwaya imefanya video leo inaenda kuzindua video ambayo inaenda kwa jina la ZAKAYO. Sasa wewe kama mchungaji unayeelea hii kwako wewe ni unaichukuliaje?
Bila shaka ninamshukuru Mungu kutoka viwango tulivyotoka mpaka kufikia viwango hivi.
Yes. Yes.
Natumaini kwamba ni jambo la kumtukuza Mungu, na pia nina furaha kubwa sana kwa ajili ya tukio hili, kwa sababu najua kwamba hatua tulizoanza na mpaka sasa tunakoelekea ni tunaelekea vizuri, kwa sababu tumetangaza kwa njia ya audio na sasa tunaingia sasa video.
Yes. Yes.
Natumaini kwamba Watanzania wengi watakwenda kuangalia taarifa hizi za Mungu na pia zitaleta tija kwa Watanzania wenzetu.
Amina. Nimefurahishwa na vile ambavyo kwa sababu wachungaji wengi sana unakuta muda mwingine kwenye mambo hafla kama hizi unakuta wako mbali na waimbaji, lakini namshukuru Mungu kwa upande wako wewe unakuwa karibu kabisa na waimbaji, unawatia moyo na hata sasa hivi mpaka muda huu bado uko nao, na muda sio mrefu mtazamaji wa GM Video Production utaenda kushuhudia hiyo video ikiruka moja kwa moja kutoka hapa. Na huyu ni Pastor Ngunu ambaye yeye anaelea hii kwaya na pia ni yeye ni mchungaji ambaye wa kanisa hili la FPCT Mlumbaji A. Sasa mchungaji, kama nafasi yako kama mchungaji hapa kanisani, labda pengine kuna kwaya ngapi mpaka sasa hivi ukiachana hii kwaya ambayo leo inaenda kuzindua huu wimbo wao wa video, labda kuna kwaya nyingine hapa kanisani kwako?
Kwa ujumla hatujapata kwaya nyingine, tunaye kwaya moja ambayo hii ya Upendo, na baada ya hapo tuna mwimbaji tu binafsi, na pia tuna mpango wa kuendelea kuwalea watoto wetu, pia nao wataendelea kuwa waimbaji wazuri.
Amina. Yes. Amina.
Lakini kupitia tukio hili nimeona kwamba ilikuwa ni vizuri sana tusapoti hii kwaya ya Upendo, kwa sababu imekwisha kuanza utekelezaji vizuri, na tunaona walio wengi wana moyo wa uimbaji mzuri.
Amina.
Kupitia hili litatoa mafundisho kwa vijana wengi, ili ya kwamba wakamsifu Mungu na wakahubiri kwa njia ya uimbaji.
Amina.
Amen.
Labda zungumza na watu ambao bado hawajaokoka. Unawaambiaje?
Amina. Basi kupitia hili na pia niseme kwamba iko nguvu ya ajabu ambaye inaweza ikafanya kazi kwa Watanzania wenzetu, na zaidi ya yote haiwezi kutendeka pasipo kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi katika maisha.
Yes. Amina.
Kwa hiyo vile kupitia wakati huu na wasaa huu ni wahase kwa Watanzania wenzetu kwamba ni wakati mzuri wa kumpokea Yesu Kristo awe Bwana Mwokozi katika maisha, ili ya kwamba kila jambo ambalo litatendeka katika maisha yetu, yeye akiwa kiongozi wa maisha yetu, basi kila jambo linakwenda kufanikiwa. Na zaidi ya yote natumaini ya kwamba yako mambo mengi ambayo watu wamefanya research na utafiti mbalimbali kwamba kuna kipindi inaweza kafika mtu akawa amepita katika mapito mbalimbali lakini akakosa majibu. Lakini kupitia Yesu Kristo akiokoka, akimwamini huyu Yesu, kila jambo ambalo atakwenda kutekeleza litaleta manufaa kwake, na kila Mtanzania Mungu atamsaidia, na kwa mahitaji mbalimbali atakwenda kusaidiwa, na pia huduma yake itakaa vizuri.
Amina.
Pia ni waase vijana na mabinti na watu mbalimbali kwamba ni wakati mzuri wa kumtumikia Mungu katika ujana wake, ili ya kwamba likalete tija. Tunahitaji vijana wengi wakahubiri Injili, lakini sasa walio wengi wametekwa kwenye nyimbo mbalimbali za usanii, vitu mbalimbali, kutaja vitu ambavyo havina tija.
Amina.
Lakini najua baada ya kumjua Yesu ametakasa ufahamu, kwa hiyo watakwenda kufanya kazi ya Mungu kwa viwango, na ndio maana tumekuwa tukiinua hizi kwaya na kuwaombea wafanye vizuri zaidi.
Amina. Mungu akubariki sana. Ni ujumbe mzito kabisa. Sasa labda pengine mtazamaji labda pengine yuko katika kata ya Chita, yuko wilaya ya Mlimba, na mwingine pengine yuko nje ya nchi, yuko nje ya mkoa huu wa Morogoro, lakini akifika hapa Chita labda pengine anaweza akakufikia vipi kwenye kanisa lako, labda pengine liko mahali gani, ni parishi au tawi, misheni au jimbo la namna gani?
Amina. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina, amina.
Nafikiri kwamba ninatangazia Watanzania wenzetu wajue kwamba huduma yetu tunaifanya iko hapa hapa Morogoro.
Yes. Yes.
Ukifika Morogoro hapa basi tuko wilaya mpya ya Mlimba, ambaye wilaya hii sasa ni mpya, na sasa natumaini kazi zetu na sisi zitakwenda vizuri, kwa sababu kwa upande wa serikali wametuongezea nguvu kutupatia wilaya ambayo itajitegemea na huduma mbalimbali za kijamii na za kiserikali tuko pamoja nayo, na sisi watumishi ndio tunafanya huduma kwenye hii wilaya mpya ya Mlimba.
Amina. Amina, amina. Yes. Amina.
Tuko kwenye maeneo hapa ya kata ya Chita na tumekuwa tukifanya huduma hapa.
Yes.
Kanisa letu ni kanisa zuri ambalo linakubalika mahali popote, nafikiri serikali inajua.
Amina. Amina.
Kanisa zuri ya FPCT Mlumbaji A, tuko karibu na sekondari.
Amina. Amina.
Ukifika pale stendi, basi unaweza ukafika pale basi ukauliza kanisa la Pentekoste tulipo, basi sio mbali sana kiasi kwamba unaweza kutoa shilingi 1000 kwa njia ya bodaboda ukafika kanisani kwetu kwenye kituo chetu cha kanisa hili zuri la FPCT Milima ya Baraka.
Hapa Mlumbati A.
Amina. Mungu akubariki sana. Wakati tunaenda mwishoni mwishoni hapa, labda tujue changamoto hasa.
Na nashukuru Mungu kwamba maeneo haya tupo tumepambana kiasi kupata eneo na kujenga jengo dogo, lakini changamoto tulionayo kwa sasa tunahitaji kujenga jengo kubwa.
Amina.
Maana jengo tulionayo ni la muda la kuanzia, lakini tuna malengo ya kujenga jengo kubwa.
Yes. Amina.
Kwa hiyo kama mtu anahitaji kusapoti pia kwa ajili ya ujenzi wa mahali hapa, na changamoto ya pili kwa ajili ya vyombo vya Injili, kwa sababu tunahitaji hata hawa waimbaji wetu wakawa na vyombo vya kisasa.
Amina. Yes.
Kwa hiyo mtu akitaka kusapoti hiyo pia anaweza akasapoti kwa ajili ya hilo.
Amina.
Amen.
Labda tunaweza tukaweka sasa mawasiliano, kama unaweza kutafuta, unaweza kutupata kivipi? Tunaweza tukataja namba ya simu ya kwako au la tutaje namba ya katibu au la tuweke namba ipi ambayo mtu akitamani labda pengine kufanya support yoyote ndani ya kanisa hili anaweza kupata kiwepesi.
Pia anaweza kutupata kiwepesi, ninaweza pia nikataja namba yangu pia.
Amina.
Na pia tuna namba ya katibu.
Amina.
Lakini kwa sasa anaweza kuandika namba yangu kwa muda, baada ya hapo tutazidi kuwasiliana.
Amina.
Namba yangu ni 0682 48 56 28 mwisho.
0682 48 56. Amina. La wakati pengine nataka kufanya miamala, ni jina linatoka jina la nani sasa?
Jina linatoka Rustiki Enoch Mwangunwa.
Amina. Basi mtazamaji wa GM Video Production, ni mchungaji Ngunwa huyo ambaye anaelea waimbaji wa mahali hapa ambao leo wanaenda kuzindua video yao inaenda kwa jina la ZAKAYO. Tumeanza hapa na mchungaji, muda sio mrefu unaenda kusikia hisia kutoka kwa waimbaji wenyewe. Wanajisikiaje leo wanaenda kuzindua kazi yao mpya kabisa kutoka Milima ya Baraka FPCT. Tuna watumishi wa Mungu mbalimbali hapa, tutaendelea kuwashuhudia muda sio mrefu hapa. Asante sana mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki.
Amina.
Amina.
Amen.
Asante.